Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Leo mwili wa Ruge Mutahaba umeweza kuagwa baada ya kuwasili jana kutokea Afrika Kusini. Mamia na maelfu ya watu, viongozi wameweza kujitokeza ili kuweza kuaga mwili wa Ruge Mutahaba. Kiukweli watu walikuwa wengi sana na mambo mengi yameweza kutokea katika msiba huu hapa wa Ruge Mutahaba ambaye aliweza kufariki siku ya Jumanne. Kiukweli watu wamejitokeza kwa wingi sana, barabara zilikuwa zimejaa. Moja kati ya viongozi ambao ni wakubwa wa nchi, Rais Magufuli aliweza kuwasili katika msiba wa Ruge Mutahaba na kuweza kutoa heshima zake za mwisho katika mwili wa Ruge Mutahaba. Mwakyembe alikuwepo. Karibia viongozi wote wa kiserikali waliweza kuhudhuria msiba huu hapa wa Ruge Mutahaba. Wasanii tofauti tofauti wameweza kuonyesha na kuungana kwa pamoja ili kuweza kuuaga mwili wa Ruge Mutahaba. Lakini moja kati ya kitu ambacho kimeweza kutokea ni hali ambayo alikuwa nayo msanii Barnaba Classic ambaye ameweza kutokea katika kundi la THT. Kama tunavyofahamu, THT ni moja kati ya kikundi ambacho kilikuwa kinasimama. Ruge Mutahaba ni moja kati ya watu ambao amewasaidia wasanii wengi ambao wamepitia katika mikono yake pale THT, na sio THT, ni watu wengi sana wameweza kuwasaidia, ambapo tunaweza kusema tasnia ya burudani ni moja kati ya sehemu ambayo Ruge Mutahaba alikuwa anahusika nayo. Kiukweli moja kati ya wasanii ambao wameweza kuguswa sana na msiba huu wa Ruge Mutahaba ni pamoja na Barnaba Classic ambaye ameweza kuongea maneno mazito sana ambayo kiukweli yanaumiza, yanachoma na yanawafanya watu wengi waendelee kulia na kuona kwa kweli wamempoteza mtu mkubwa sana na mtu ambaye hawezi kutokea tena kupatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Barnaba Classic ameweza kutoa moja kati ya kauli na kusema kwamba ikiwa Ruge Mutahaba alikuwa anaumwa figo, kwa nini asingemwambia akatoa ya kwake? Anamuita baba, anamuita mama kwa sababu yeye ndo kila kitu kwake, kwa sababu yeye ndio mlezi wake. Kama tunavyoelewa, Barnaba Classic ni moja kati ya wasanii ambao hawana wazazi, wameshapoteza wazazi, na ni moja kati ya wasanii ambao wametokea katika chimbuko la THT na ni moja kati ya wasanii ambaye anafanya vizuri sana. Kwa hiyo ameweza kuonyesha hisia zake na kuonyesha kwamba kiukweli Ruge Mutahaba ni mmoja kati ya wazazi wake ambaye ndio alikuwa amebakiza, na kwa sasa anadai hana baba wala mama. Kilio ambacho ameweza kukilia Barnaba Classic ni moja ya kilio ambacho kikubwa sana. Hakuna msanii ambaye ameweza kulia kama Barnaba Classic, kama paka anafikia kusema wapi Ruge angekuwepo, kwa nini Ruge asingemwambia kama tatizo ni figo ili aweze kutoa ya kwake na kumsaidia maisha yake. Kiukweli ni moja kati ya story ambayo imegusa sana, imegusa hisia za watu, na kilio cha Barnaba Classic kimeweza kuwagusa watu wengi sana. Moja kati ya kifo ambacho kimeweza kusikitisha kwa Barnaba Classic ni pigo kubwa sana, na tunaelewa Barnaba Classic ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana ambao wameendelea kufanya vizuri katika tasnia ya filamu. Moja kati ya vitu ambavyo unapaswa kuelewa ni pale ambapo unamuona mtu muhimu anapotea katika maisha yako, pale ambapo mtu ambaye wewe unamtizama kwa macho yako yote mawili anapotea katika maisha yako, ndicho ambacho kinamliza Barnaba Classic ambaye ni msanii wa Bongo Flava. Kikweli wasanii wengi wameweza kujitokeza, hata Diamond Platnumz naye pia ameweza kujitokeza. Mmoja kati ya habari ambayo ilikuwa inaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa Diamond Platnumz huenda asijitokeze katika msiba wa Ruge Mutahaba lakini ameweza kuungana na wasanii wenzake na kuuaga mwili wa Ruge Mutahaba katika hali ambayo kiukweli watu wengi wameweza kuacha kuongea vile ambavyo walivyokuwa wanaongea. Kiukweli ni moja kati ya pigo kubwa sana ambayo limeweza kutokea, na kwa Barnaba Classic imekuwa tofauti sana kwa wasanii wote ambao kiukweli wameweza kuonyesha hisia zao ambazo zinagusa mioyo ya Watanzania wengi. Ni Planta Media, na kukumbusha tu kwa ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, endelea kusubscribe ili kuendelea kupata hizo update ambazo zote sisi tunakupa kila siku.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.